Zamda akiwa chumbani, SMS ya Samiri iliingia. Nakuja chumbani kwako sasa hivi, kuna mzigo nakuletea. Kweli baada ya sekunde kadhaa aliingia na mifuko yake akamkabidhi na alimsogelea na kumkisi. Uwe na usiku mwema kipenzi changu. Akawa anaondoka, lakini Zamda alimvuta na kumwambia, unaenda wapi? Jana nilikupa baraka kitandani kwako. Leo hutaki kunitia baraka kitandani kwangu? Samiri alitabasamu na kwenda kukaa karibu na Zamda. Walikaa wote na kuanza kupiga stori. Zamda leo alipania kumuonyesha Samiri utundu wake wote. Basi wakiwa wanapiga stori, Zamda alimlalia Samiri kwa juu na kufanya nyuso zao zitazamane. Akaanza kumpapasa Samiri sehemu ambazo zinaleta msisimko, hali iliyofanya Samiri aanze kutoa miguno. Basi Zamda hakutaka kuwa nyuma. Muda show inaendelea, Zamda alikuwa anatoa mauno ya uzazi. Samiri naye alizidi kuvurugwa na utamu aliokuwa akisikia si wa kitoto. Baada ya muda walikuwa hoi kitandani. Samiri alinyanyuka na kumbeba Zamda mpaka bafuni wakaoga na kulala. Asubuhi baada ya kusalimiana, Samiri alitoka chumbani kwa Zamda ili aende kwake. Lakini kabla hajakaribia mlango wake, aliitwa. Alipogeuka alikutana na mama yake akimwambia, "Vizuri, naona umeamua kuhama na chumba kabisa." Samiri alimfuata mama yake na kumsalimia, lakini alichukia sana, hakutaka kuitika salamu na aliondoka. Mahusiano ya Samiri na Zamda yalizidi kupamba moto, japo walifanya siri lakini watu waliyagundua. Siku moja moja walikuwa wanaenda kutembea wote, lakini mama yake hakuyapenda hayo mahusiano. Alijikuta anazidisha chuki kwa Zamda. Lakini Zamda wala hakujali, alikuwa anayavumilia akijua ipo siku tu yote yataisha. Siku zilikuwa zinaenda na Zamda pamoja na Samiri walifikisha mwezi kwenye mahusiano yao. Siku hiyo asubuhi, Zamda akiwa anaoga chooni ndani ya chumba chake, mlango ulifunguliwa na aliingia Samir akiwa amevaa kaptula na t-shirt. Aliangalia kitandani hakumkuta Zamda. Aliamua kwenda bafuni na kumkuta akiwa anaoga. Zamda alishtuka sana, akamuuliza, "Kulikoni? Mbona ghafla?" "Unajua nimekumisi sana mpenzi." Umenimisi nini? Njoo nikuonyeshe nilichokimisi." Samir alimsogelea Zamda na kuanza kumgusagusa mwilini mwake. Na vile hakuwa na nguo hata moja, mambo yalikuwa mareshi. Wakajikuta wamehamia ulimwengu mwingine kabisa. Walianzia mambo yao bafuni wakafuatia kitandani. Show ilikuwa ya kibabe na baada ya kumaliza yao, Samir alimkumbatia Zamda na kumwambia, "Nakupenda, nakupenda leo kuliko jana Zamda." Alifanya Samiri aangue kicheko kisha akatazama sana, aliona muda umeenda. Akamwambia Zamda, "Baby, na unaenda kazini, lakini jioni nakuja na rafiki yangu mpenzi. Nataka nikutambulishe kabisa, wasije wakakuona njiani wakakutongoza." Zamda alitikia tu. Baada ya Samiri kuondoka, alitoka nje kufanya usafi. Alimaliza kazi zake na kunywa chai kisha alienda chumbani kwake. Ilifika mchana, alikuja Namri na kumwamsha huku akisema, "Muda huu unalala, watu tuna njaa." Zamda naye hakuwa nyuma, alijibu, "Kama una njaa mimi ndio chakula au jiko? Jiko limehamia chumbani kwangu." Baada ya Zamda kumjibu vile, alitoka chumbani huku akiwa analia kwa sauti iliyomfanya mama yake asikie. Akauliza kwa nguvu, "Kuna nini tena?" Alijibu huku analia, "Mama, Zamda anataka kuniulia kiumbe changu, kila saa ananipa maneno ya karaha." Mama huyo baada ya kuambiwa vile alitoka kwa ukali mpaka chumbani kwa Zamda na kusema, "Naona Samira anakupa kiburi. Eh? Siku hizi kama anakupenda kweli, kwa nini asiende kukupangia? Tafadhali usinikeree mkwe wangu. Hali yake si unaiona? Si unaiona ni mjamzito?" Zamda hakujibu chochote zaidi, alielekea jikoni kuandaa msosi na alipomaliza alirudi chumbani. Haukupita muda mrefu Samiri alirudi na kwenda chumbani kwa Zamda. Alivyomwona Samiri alimkumbatia na kusema huku machozi yakimtoka, "Samir, hivi utakubali niendelee kuteseka hapa mpaka lini?" "Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi Zamda?" "Unielewi nini? Wewe maisha ninayoishi hapa unayafurahia?" "Siyafurahii na sipendi iwe hivyo. Sipendi iwe hivyo mama. Mimi napambana, ipo siku utakuja kufurahi mpenzi."
Basi Zamda alimwambia maneno aliyosema mama yake na kisha Samiri alimsihi apotezee awe anachukulia kama changamoto tu. Baada ya hapo alimwambia kuwa amekuja na mgeni na yupo nje anamsubiri. Alimwambia Samiri atangulie, yeye ataenda muda si mrefu. Zamda alielekea bafuni akaoga na kupendeza, kisha alichagua gauni nzuri tena refu ambalo lilimpendeza. Kisha akazibana nywele zake zilizokuwa ndefu na banio nyuma, zikabaki kupepea kidogo, na alichukua kimtandio simple na kujitanda, akajipulizia na manukato kwa mbali. Kiufupi alipendeza sana. Mdogo mdogo alielekea sebuleni. Kwa mbali Samiri alimuona. Alimuona muda anakuja, basi alianza kutabasamu, maana Zamda alizidi kuonekana mzuri. Alitoka hadi mlangoni kwake. Kwa mbali aliona mgeni anaongea na mama Samiri. Alirudi ndani. Baada ya muda kidogo alitoka tena na kukuta Samiri yupo na mgeni peke yao. Ilibidi aende. Alifika pale na muda huo mgeni alikuwa anachezea simu yake. Alikuwa akichezea simu kubwa ya mkononi. Zamda alitoa salamu. Asalamu alaykum. Yule mgeni aliitikia na kunyanyua uso wake ili kumtazama shemu wake. Uso kwa uso alikutana na Adam, ambaye ndugu mpenzi msikilizaji, Adamu huyu tuna taarifa zake kwamba aliwahi kukutana na bibie Zamda kipindi anajiuza. Kiukweli kila mtu alishtuka sana kumuona mwenzake mahala pale. Zamda alitoa tabasamu feki huku akiwa na wasiwasi sana. Adamu alikuwa anamtazama sana Zamda. Alikuwa anamkumbuka fika kipindi anajiuza alishawahi kumhudumia. Samir alivunja ukimya kwa kusema, oya mwanangu, huyu ndio mke wangu, inshallah mwakani safari ya India inamuhusu bwana. Adamu alitabasamu kidogo kisha akasema, nashukuru kumfahamu, hakika umejua kuchagua. Samiri alicheka tu kisha akasema, Zamda, huyu shemeji yako bwana. Zamda naye aliitikia kwa kichwa na Samiri aligundua kuwa Zamda hayuko sawa. Alimsogelea na kumshika mkono na kumnong'oneza, baby, bado unafikiria kuhusu mama tu? Zamda alitabasamu na kusema, amna, niko sawa tu. Samiri alijibu, sawa, kama uko sawa tuletee msosi basi mke. Zamda aliondoka pale na kuelekea jikoni, lakini moyo ulikuwa unamwenda mbio sana. Aliandaa chakula akaweka kwenye meza ya chakula kisha aliwakaribisha. Walienda hadi mezani ambapo Samiri pamoja na Adamu aliwakingilizia maji na kunawa. Alimaliza na kutaka kuondoka, lakini alisikia sauti ya Adamu ikisema, unaenda wapi shemeji? Njoo utupe kampani. Zamda alitabasamu kwa hofu kisha akajibu, amna, nimeshiba tu, mnaweza kuendelea. Adamu alimbembeleza sana Zamda na mwisho aliamua kuungana nao. Akiwa anakula, Adamu alianzisha maongezi. Sura ya shemeji sio ngeni machoni mwangu. Zamda alishtuka na chakula kikampalia na kukohoa sana. Alikunywa maji kisha akatulia kidogo na kusema, yawezekana, lakini mimi ndio kwanza na kuona leo. Samiri kwa kuwa hakuwa akijua kitu alitabasamu na kusema, Adamu, si unajua duniani wawili wawili. Muda wote alikuwa na wasiwasi, alinawa na kunyanyuka. Aliondoka na kuelekea chumbani kwake akiwa na hofu sana. Macho yake yalianza kubadilika na alikuwa mekundu kwa kulia, maana alilia sana. Alijua Adamu hataweza kubaki na siri hii, lazima atamwambia Samiri. Na kama alikuwa anajiuza na yeye hataki kuachana na Samiri, alikuwa akimpenda sana, hivyo hakutaka kuona hilo jambo likitokea. Alikaa sana ndani na mwisho Samiri alikuja ndani kumfuata. Alimkuta Zamda macho ni mekundu sana, alishangaa na kumuuliza, kwani leo una nini au kuna kitu kingine kimetokea? Niambie tafadhali. Alijibu huku akijifanya kufikicha macho yake. Yaani, sio hivyo, macho yananiuma sana mpenzi, yanawasha. Mbona hukuniambia kabla basi? Twende basi ukamwage rafiki yangu, anaondoka then tutaenda kununua dawa. Zamda alijibu, kamwage tu, si unaona hali ya macho. Samiri alielekea kwenye drawer na kutoa miwani kisha akasema, vaa hii mpenzi, haitaonyesha. Waliongozana mpaka sebuleni na muda huo Adamu alikuwa kama anaongea na simu. Alivyoona wanakuja alikata na kusema huku akimtazama Zamda, wow, naona mmependezana sana. Walitabasamu tu bila kujibu chochote, walimsindikiza hadi ilipopaki gari lake.
Lilikuwa ni gari zuri la kifahari. Basi akiwa karibu na gari alimuita Samiri na kumwambia, kesho kama utakuwa na nafasi muda wa jioni nataka tuonane. Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Muda huo Zamda jasho lilikuwa linamvuja sana. Adamu aliondoka, lakini Zamda nyuma alimuuliza, vipi Samir? Mlikuwa mnaongea nini? Samir alijibu, ni mambo ya kawaida tu. Zamda pia aliguna. Baada ya hapo alielekea chumbani kwake kulala ili kupunguza mawazo. Ilipofika usiku alienda kula, kisha alirudi tena chumbani kwake. Alioga vizuri, akavaa vizuri na kujipuliza manukato. Kisha alielekea ndani ya chumba cha Samir na alimkuta akiwa yupo bize na kompyuta. Akamsogelea na kusema, uko bize sana? Hamna, kidogo tu, kuna kazi namalizia. Vipi, kuna tatizo? Alijibu, hakuna tatizo. Basi Samiri alikuwa anaendelea kuweka mambo yake sawa kwenye kompyuta. Zamda alikaa pembeni yake huku akiwa ameegemeza kichwa chake kwenye bega la Samiri. Baada ya muda kidogo, Samiri aliifunga kompyuta yake na kumsogeza zaidi Zamda na kusema, unaonekana leo hauko sawa hata kidogo, usiniongopee na kujua vizuri. Niko sawa, but nilikuwa nina shida na pesa mpenzi. Sasa si jambo la kuniambia, hela ndio inafanya uwe mnyonge kiasi hiko. Mimi sipendi uwe hivyo bana. Ulikuwa unahitaji kiasi gani? Zamda aliinama chini kisha akamjibu Samiri, 400,000. Samiri alinyanyua uso kumtazama vizuri Zamda, maana tangu aanze mahusiano hakuwahi kumwomba pesa kupita kiasi cha 150,000, lakini siku hiyo alishangaa sana kisha akamuuliza, okay, usijali, inahitajika kwa lini? Hata kesho. Samiri alijibu, sawa, na kesho asubuhi kabla sijaenda kazini nitakupatia. Zamda alitabasamu kidogo kisha akamkumbatia Samiri kwa nguvu. Alianza kulia tena huku akisema, tafadhali Samiri, usinitenge, wewe ndiye baba yangu, wewe ndiye mama yangu. Samiri hakuelewa Zamda alikuwa akimaanisha nini, ila alimbembeleza na mwisho alinyamaza na kumwambia, Zamda, mimi sikuelewi kabisa, ila tu tulale, kesho tutaongea vizuri. Basi alimkumbatia Zamda na kulala. Saa 10 alfajiri Samiri aliamka na kuelekea kwenye drawer yake na kuanza kuhesabu pesa. Kisha akachukua bahasha akaziweka na ile bahasha aliiweka mezani. Akarudi tena kitandani, hakulala, alikaa tu akimtazama Zamda. Baada ya dakika chache Zamda aliamka na kumkuta Samiri akimtazama. Alishtuka na kusema, vipi, kuna lolote? Samiri alitikisa kichwa kwa kuashiria kukataa. Basi Zamda alimtazama Samiri kwa jicho fulani hivi lililomfanya Samiri apagawe. Hapo hapo alimvaa Zamda na alianza kukisiana. Walipigiana mabusu na mwisho wakahamia kwenye mambo mengine. Siku hiyo Zamda alifanya utundu wake wote kuhakikisha tu anamfurahisha Samiri. Alikaa mikao yote anayoipenda Samiri na alitumia muda mwingi sana. Basi walijitupa kitandani kila mmoja akihema kivyake. Na baada ya dakika kadhaa Samiri alimsogelea Zamda na kusema, asante pia wangu. Aliacha tabasamu kisha akajibu, asante pia Shorkani wangu. Utani ulikuwa mwingi na mwisho walienda kuoga na Samiri akamkabidhi bahasha na kuondoka. Huku nyuma Zamda alisafisha vizuri chumba cha Samiri, yaani alihakikisha nzi hatui. Alienda chumbani kwake na alikuwa akihesabu zile hela kwenye bahasha. Pesa hizo zilikuwa ni 500,000 na yeye kwenye hela zake alizokuwa anaweka zilikuwa ni 1,000,000 kamili. Alizipanga pesa zake zote kisha alichukua begi lake la nguo na kupanga nguo zake vizuri. Kisha alienda nje na aliangalia mazingira vizuri na muda ulikuwa umeenda kidogo. Baba akiwa na mkewe anakunywa chai aliyoandaliwa na Zamda, alifika pale baada ya salamu na alimwambia, "Baba, nataka kukuaga tu, mie leo naacha kazi, asante kwa yote." Wa kwanza kushtuka alikuwa ni yule mama, basi alikuwa anakunywa maji hadi alimpalia na kusema, "Unaacha kazi au Samiri amekutafutia sehemu ya kukaa?" Zamda hakujibu zaidi, baba alimnyamazisha na kusema, "Kwa nini umeamua kuondoka binti, au kuna tulichokukwaza?" "Hamna baba, nimeamua tu kwenda kuanza maisha yangu."
Basi baba huyo alihuzunika sana, mwisho alikubali kishingo upande. Alichomoa waleti yake kisha akatoa noti kadhaa za shilingi 10,000 na kumpatia, maana kwenye mshahara hakuwa anadai chochote. Alishukuru sana kisha alirudi chumbani kwake na kukaa dakika kadhaa. Kisha alitoka akiwa na begi kubwa la nguo. Muda anatoka sebuleni kulikuwa na Namri. Basi baba huyo alihuzunika sana na mwishowe alikubali. Alikubali kishingo upande na kuchomoa waleti yake kisha akatoa noti kadhaa za shilingi 10,000 na kumpatia, maana kwenye mshahara hakuwa anadai chochote. Alishukuru sana kisha alirudi chumbani kwake na kukaa dakika kadhaa. Kisha alitoka akiwa na begi kubwa la nguo. Muda anatoka sebuleni kulikuwa na Namri, baba na mama. Basi muda anatoka Namri aliita, "Zamda, simama." Kweli Zamda alisimama na kumsikiliza Namri. Alimsogelea Zamda huku akimtazama usoni na kusema kwa kebehi, "Vipi mwenzetu na virago hivyo? Halafu unaonekana kama ulikuwa unalia, si eti eh?" Zamda hakujibu zaidi, alipiga hatua kadhaa kutaka kuondoka. Namri akaona haitoshi, akamzuia kwa kusimama mbele yake na kuendelea kuongea. "Ulidhani utaolewa na HB wa Kihindi, uweke historia kwenye ukoo wenu? Pole sana. Nilishakuambia utaondoka ukiwa unalia, nadhani muda umewadia. Rest in peace Zamda." Zamda hakutaka kumsikiliza tena, maana alikokuwa anaelekea wangeweza hata kupigana. Basi alitoka nje akiwa na hasira sana. Akalitupia begi lake chini. Na wakati huo Kabri alishangaa sana kumwona Zamda na mabegi akauliza, "Vipi wewe, unasafiri?" Alimueleza kuwa anaenda kuanza maisha mapya. Kabri alicheka sana na mwisho akamuuliza, "Usinifiche bana, mimi shemu wako au umegombana na Samiri?" Zamda hakujibu zaidi, alifungua geti na kutoka nje. Muda anatoka, Kabiri alimfuata na kusema, "Njoo nikupeleke unapokwenda Zamda." Zamda alisema kuwa atachukua bodaboda. "Nitachukua bodaboda, nisikusumbue maana asiendi mbali." Baada ya saa moja kupita, Zamda alikuwa ameshafika kwa Jeni na Mary. Walishangaa kumuona na mizigo, lakini Jeni akajifanya kuuliza, "Kulikoni shoga, kambi imevamiwa?" Zamda alivuta pumzi ndefu kisha alilala, hakutaka hata kuongea na mtu. Muda wote simu yake ilikuwa on tu. Upande wa Samir ilifika jioni na aliwasiliana na Adamu. Wakakubaliana kukutana kwenye mgahawa. Basi kweli walikutana na baada ya salamu Samiri akavunja ukimya. "Niambie mwanangu, umeniahidi tuonane?" Adamu aliinua uso wake ambao ulikuwa unatazama chini muda wote huo na kusema, "Hivi Zamda umeonana naye wapi? Umekutana naye vipi?" "Vipi maswali hayo Bobu, mbona sikusomi?" "Sio hivyo Samir. Nimekuuliza hivyo kwa sababu Zamda mimi namfahamu vizuri kabisa." Samiri alishtuka sana akasema, "Unamfahamu kivipi? Na kama mnafahamiana, mbona jana alikana hajawahi kukuona, vipi hapo?" Adamu alijibu huku akichezea simu yake. "Okay, kama huamini siwezi kukuaminisha zaidi, sababu sina ushahidi wa kutosha, lakini Zamda ananijua na anajiuza." Samiri alinyanyuka kwa hasira kisha akagonga meza kwa nguvu na kusema, "Adamu, nakuheshimu. Naona leo umeamua kunivunjia heshima, sawa. Asante ndugu yangu, nashukuru." Alitoka akiwa na hasira na aliingia kwenye gari lake na kuondoka. Alifika kwao akiwa na hasira sana. Watu wote walikuwa sebleni. Hakusalimia yeyote, alipitiliza moja kwa moja chumbani. Alienda kwa Zamda na kufungua mlango. Aliingia na kuita kwa sauti, "Zamda!" Huku sebleni mama Samiri akasema kwa sauti, "Hii jamani, kachizika na nini huyu leo?" Namri naye alidakia, itakuwa Zamda kamchanganya, uone ameelekea chumbani kwa Zamda, sijui hajamuaga. Baada ya kuona hakuna mtu, alitoka moja kwa moja nje akamfuata shemeji yake Namri. Alimuuliza, "Shem, Zamda akaenda wapi?" Namri alitabasamu kidogo kisha akasema, "Kwani hajakuaga? Kaondoka tangu asubuhi. Kasema ameacha kazi." Samiri alishtuka sana, yani hakutegemea kama angekutana na jibu kama hilo. Alijikokota mpaka chumbani kwake moja kwa moja, alichukua simu yake na kumpigia Zamda. Lakini simu iliita sana bila kupokelewa.
Hakika alichukia sana, akajaribu kutuma SMS pia aliamua kujitupa kitandani akiwa na mawazo kibao, huku akiwa anategemea majibu kutoka kwa Zamda. Tukirudi upande wa Zamda, hakuwasimulia marafiki zake chochote, ila alionekana mwenye stress sana. Basi mpaka alifika mahali alikuwa anaongea mwenyewe. Nimekosea nini mimi? Nimekosa nini kwa Mungu? Mbona kila ninapopata faraja lazima kuna kitu kinatokea? Kinaniharibia. Kinaharibu furaha yangu jamani. Mbona mimi nimeacha uchafu wangu wa mwanzo wote, nimeamua kutulia tu. Kila muda alikuwa anaangalia simu yake ambayo ilikuwa na missed calls pamoja na SMS nyingi za Samiri. Alikuwa anatamani kupokea na kujibu, lakini alishindwa, akibaki kuzitazama tu. Mwisho aliamua kuzima simu. Siku zilipita, siku zote hizo hakuwahi kuwahadithia chochote Jeni pamoja na Mary kuhusu yeye. Basi siku hiyo alijiandaa kwenda kutafuta chumba kizuri kwa ajili ya kupanga. Hakutaka tena kukaa na kina Jeni, basi alitafuta eneo moja lililotulia na kuchangamka kibiashara. Akapanga chumba kimoja, hakutaka hata kuchelewa. Alitaka kuhamia siku hiyo hiyo. Alirudi kwa kina Jeni akiwa na uhakika wa kuwa kashapata chumba. Jeni baada ya kumwona Zamda akasema, mbona umerudi? Wahindi washakutimua nini? Zamda alikaa kimya kidogo kisha akasema, Jeni, siwezi kufanya kazi za ndani miaka yote. Nia yangu ilikuwa kupata mtaji, lakini sasa nataka kufanya biashara zangu. Jeni alicheka sana na kusema, hivi Zamda, huo mtaji wa milioni ngapi sijui, au unataka kuuza vitumbua? Utakuwa na mamilioni wewe? Zamda alimjibu huku akiangalia saa yake ya mkononi. Jeni, hata nikiuza bagia ili mradi tu nimejiajiri mwenyewe. Kwanza muda umeenda, naomba mnyanyuke hapo kitandani maana leo nataka kuchukua kitanda changu na godoro langu. Jeni na Mary walizubaa kwa dakika kadhaa kisha wakaulizana kwa pamoja. Unasemaje? Kama mlivyosikia, nataka vyangu, nataka vitu vyangu. Nataka nikatafute maisha mbele ya safari. Mnadanga hata hela ya kununua kitanda inawashinda jamani. Mary alishindwa kuvumilia akasema, sasa mimi nitalala wapi Zamda? Ah Mary, hilo halinihusu. Ila ninachojua nataka godoro langu wapenzi. Basi Zamda kwa wakati huo alishapangana na watu wa usafiri, naye alibeba godoro na kitanda chake na kuondoka. Muda anataka kuondoka, Jeni alimuita na kumuuliza anahamia wapi. Zamda hakutaka hata shobo. Alipanda kwenye gari na kuondoka. Alifika mpaka eneo alilokuwa amepanga, aliweka vitu vyake, akanunua na dressing table ya bei rahisi. Akaweka chumbani ili kupendezesha muonekano wa chumba chake. Siku hiyo akiwa amepumzika chumbani kwake, alipanga kwenda kufanya shopping ya kununua vyombo vya kupikia vichache pamoja na mashuka na mapazia. Alinunua vitu vyote vya muhimu na kuanza maisha ya kukaa peke yake. Ilipita wiki mbili bila Zamda kuwasiliana na Samri, lakini Samri kila siku alikuwa ni mtu wa kumtafuta kwenye simu. Samri ndani ya siku hizo alikuwa mtu mwenye mawazo sana na muda wote alikuwa anamfikiria sana Zamda. Na maneno alikuwa ameambiwa na Adamu, mwisho alipangilia matukio ya Zamda tangia amlete Adamu nyumbani. Akajua ni kweli Zamda alikuwa anajiuza, lakini akawa anajiuliza, mbona tangu aje nyumbani hapa amekuwa ni mwanamke mwenye stara, hana tabia za ovyo. Ila alipata wazo jioni akaonane na Adamu. Ilihitimu jioni akiwa yupo na Adamu. Alianza kumwambia Adamu hivi, unajua Adamu, mimi mpaka nakutafuta hapa ujue nina shida. Achana na yote ulioniambia kuhusu Zamda. Una namba za rafiki yake yeyote unayemfahamu? Adamu alifikiria dakika kadhaa kisha akajibu, sina. Vipi kwani? Samiri alifunguka kila kitu kuhusu Zamda kisha akamalizia, Adamu, nimeshindwa kukaa bila yeye. Najikuta tu namfikiria. Hata kama alikuwa anajiuza, naamini sasa amekuwa mtu mwema. Adamu mwenzako nampenda sana Zamda. Adamu alivuta pumzi ndefu kisha simu yake ya mkononi iliita na alipoangalia namba ni ya Jeni. Alinyanyuka haraka haraka na kuelekea pembeni kuzungumza na simu. Baada ya salamu, Adamu alimuuliza Jeni kwa shauku, kwani Jeni, Zamda yuko huko?
Tafadhali nataka tuonane tuyapange, nitakupatia pesa. Baada ya hapo alirudi kwa Samiri kisha akamwambia, Sam, kuna simu ya dharura naifuatilia mwanangu, ila nikipata taarifa zozote kuhusu yeye nitakujulisha. Waliachana na kila mtu akashika njia yake. Huku upande wa Jeni alikuwa anamwambia shoga yake Mary, shoga, ile danga la zamani la Zamda nimelipigia simu tuongee, eti ananiulizia kuhusu Zamda. Hivi ninavyokuambia akasema baadaye tuonane, kuna dili la pesa. Ehe, usiniambie shoga yangu. Dili gani tena? Hajui kama shoga Kidawa kaokoka? Basi waliachia kicheko kikali. Mwishowe Jeni akasema, wakuokoka atakuwa yeye bwana, yani hapa kunaitwa mtakuja, lazima atarudi tu. Walipiga stori sana za kumsimanga Zamda kwa kuwa aliamua tu kuokoka na kuachana na habari za kujiuza. Ilitimia jioni, Jeni akiwa na Adamu ndani ya baa. Walikuwa wakipata bia huku stori zikiendelea. Mwisho Adamu aliamua kuuliza, hivi Zamda yuko wapi siku hizi? Jeni alichukia na kutaka kunyanyuka, lakini Adamu alimzuia na kusema, kama utanitajia Zamda alipo au ukanipa tetesi zozote kuhusu yeye, nitakufurahisha. Jeni alijibu huku akiwa anakaa chini. Yaani mimi nilijua unaniitia ishu za maana, kumbe kuhusu huyo mbwa. Basi Adamu alimhoji maswali Jeni na Jeni alijibu. Baada ya hapo alitoa 50,000 akamkabidhi Jeni kisha akasema, ukifanikiwa kujua mahali alipo Zamda nitakupa mara mbili ya hii. Jeni alichukua pesa yake na kuondoka. Alipofika tu kwa Mary alimhadithia A to Z. Kisha akamwambia, tusaidiane kujua alipohamia Zamda, tupige pesa kwa Adamu. Walikubaliana na walipanga siku ya pili yake waanze mbinu za kumtafuta Zamda. Walifikiria sana wataanzaje na mwisho walipata wazo kwamba wamtafute dereva aliyembebea Zamda vitu vyake na wakimpata tu kazi imeisha. Walidhani kwamba watakula pesa ya bure tu. Kweli siku ya pili yake walihangaika kumtafuta yule dereva na walifanikiwa kumpata. Basi wakala dili na dereva wakampatia msimbazi mmoja akawapeleka hadi nyumba aliyopanga Zamda. Akiwa nje ya kibaraza anapika half keki zake za biashara, alishangaa kuona ugeni. Alishtuka sana sababu hakutegemea kuona ujio wa Mary pamoja na Jeni. Jeni alianza kuangua kicheko, mwisho akasema kwa kejeli, "Ka shoga yangu umefubaa, yaani sikutegemea kama utakuwa unafanya biashara za kizee." Mary naye alidakia akazungumza, "Yaani Zamda wewe ndio umekuwa hivi, siamini." Hakuna aliyemjibu hata mmoja. Aliendelea kuchoma keki zake taratibu. Mwishowe aliamua kuuliza wamefuata nini. Mary alijichekesha kisha akaanza kuongea. "Ah, sisi tulikuwa tunapita njia tu ndio tukakuona hapa, tukaamua tuje kukusalimia. Kumbe unakaa hapa." Zamda aliwatazama sana na mwisho aliamua kuaga na kuondoka. Aliwastopisha na kusema, "Jamani, mimi sikai hapa, huwa nafanya biashara. Lakini ikitokea mtu yoyote kuwauliza ninapopatikana, msimuonyeshe." Waliangaliana kisha wakasema, "Hata usijali, tumepita tu. Tumepita na yetu, hatuna muda na wewe." Baada ya pale waliondoka huko njiani wakiwa wanapiga story. Jeni akasema, "Eti tusimwambie mtu alipo, na lazima nimwambie Adamu. Nataka nipate changu, sijui kafanya nini mpaka anatafutwa." Kweli Jeni alimalizana na Adamu, alimuonyesha hadi nyumba anayoishi Zamda. Usiku Adamu akiwa kwake, alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Mwishoni mkewe akamuuliza, "Vipi mume wangu, uko sawa?" Adamu alishtuka kwenye dimbwi la mawazo, akajibu, "Amna mke wangu, kuna vitu nawaza tu, ila niko sawa." Lakini muda mwingi Adamu alikuwa anamwaza Zamda. Yule mtoto mzuri sana, anajua mambo. Isitoshe ametulia tangu siku niliyolala naye. Hajawahi kunitoka kichwani. Nikimpata atafurahi, nitamfanya asahau yote. Siku ya pili yake jioni, Adamu akiwa kazini, alishangaa kuona Samiri anakuja bila taarifa. Alitoa tabasamu kisha akasema, "Karibu Samir." Baada ya hapo walitafuta sehemu nzuri ya kukaa na waliongea mengi, ila Samir hakuwa sawa. Alionekana ni mtu mwenye mawazo na mwishowe akamuuliza Adamu, Hivi bado hujafanikiwa kujua chochote? Nahisi kuchizika mwanangu.